Maridadi mpenzi mtazamaji, popote ulipo, imetimu saa 10 alasiri ya Jumatano tarehe 17 na kukaribisha kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Lofty Matambo. Kwanza tuanze na vidokezo. Gladys Wamboi afikishwa mahakamani Nakuru pamoja na washukiwa wengine wanne kwa tuhuma za kumuua mumewe aliyekuwa mfanyibiashara marehemu Julius Kimani Mathu.
Ile msali yake kwa bahati nzuri anapiga hapa, hakupiga hapa, anapitia hapa.
Huko Nyakach, kaunti ya Kisumu, mzee Caleb Asoro auguza majeraha baada ya kuvamiwa na wezi wa mifugo nyumbani kwake na kumkatakata kwa upanga jana usiku. Na baraza la mitihani nchini latoa taarifa kamili jinsi shule 10 za sekondari zilivyofutiwa matokeo yao ya mtihani wa KCSE kutokana na wizi na udanganyifu. Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Tuanzie kaunti ya Kisumu ambapo mzee mwenye umri wa miaka 80 anauguza majeraha katika hospitali ya Nyabondo baada ya kuvamiwa jana usiku nyumbani kwake na wezi wa mifugo. Tukio hilo katika kijiji cha Saema kilichompata mzee Caleb Asoro Hoi bin Taban alipopambana na unyama na wahuni hao waliomkatakata kwa upanga bila huruma kwa nia ya kutaka kumwibia mifugo wake. Hata hivyo, mayowe ya mzee huyo yaliwavutia majirani ambao waliitikia wito huo na kuja kwa haraka, ndipo akaweza kumwokoa. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Mimi najaribu kupiga tena namna hii, kwa mimi naona mwingine kama anasimama. Mimi nauliza yeye, wewe ni nani? Sasa hiyo mimi naona yeye anafuruta msali. Mimi naona yeye anafuruta msali. Kisha ona anavuruta msali, mimi najua hawa ni waizi. Mimi nataka rudi ndani. Sasa ile mimi nataka rudi ndani, mimi narudi namna hii. Ile msali yake kwa bahati nzuri anapiga hapa, hakupiga hapa, anapitia hapa. Na mwingine anatoka nyuma tena. Ile anatoka nyuma anakataza mimi kuingia ndani ya nyumba. Sasa ile hawa nasukuma mimi, napeleka mimi mbele. Na ile fimbo nilikuwa naye nikatupa safari moja. Sijui kama alipiga, sijui kama alipita. Alafu hawa narudi nyuma namna hii. Mwingine napita pande hii, mwingine napita pande hii. Inaonekana alikuwa watu wawili. Pengine wengine waliseuliwa huyu kijana yangu kwa boma yake. Hii boma yake iko karibu mijini namna hii. Hapo ndio wanaanza kukuja karibu na mimi, kuja karibu na mimi. Na ilikuwa kuna simu ingine nyuma namna hii. Mimi nakanyaga hiyo simu na kaanguka.
Huku hayo ya kijiri huko Kisii, eneo bunge la Bonchari, ajuza mmoja wa umri wa miaka 71 ameshambuliwa na kuuawa kufuatia kifo cha ghafla cha mjukuwe mwenye umri wa miaka 12 Maxwell Miruka mwenye waliomshuku bibi huyo kuwa amemroga mjukuwe, na ndipo wakabomoa nyumba yake iliyoezekwa kwa majani na kumteketeza moto hadi kufa. Ajuza huyo inadaiwa aliwahi kuahidi kutoa adhabu kali kwa watu waliohusika kwenye wizi wa matunda yake, na hivyo basi mjukuu wake alipoaga dunia baada ya kuugua maumivu ya kifua kwa siku moja tu, wenyeji wakachukua sheria mikononi kwa kutumia imani za ushirikina. Polisi walichukua mabaki ya marehemu Mama Biaki Kemunto aliyeishi katika kijiji cha Bokoma kata ya Riana na kupeleka katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kisii.
Find out from members of this community if they can be able to give us the names of the suspects so that we can be able to follow up. At the moment, the body is being transported to the mortuary as the police carry out the investigations. So that is the situation as it is now, but the community members are calm and they are awaiting action to be done by the police.
Mwanamke wa umri wa makamo amefikishwa mahakamani pamoja na washukiwa wengine wanne kwa tuhuma za kumuua mumewe ambaye ni mfanyabiashara tajiri mjini Nakuru. Gladys Wamboi aliyekuwa mke wa pili wa tajiri huyo, Rahabu Mkenyi, Alex Mhonja, James Mwaura pamoja na Nicholas Mudia walifikishwa mbele ya hakimu Roslyn Kirui asubuhi ya leo, ambapo hata hivyo hawakuruhusiwa kula kiapo ama kuzungumza lolote kuhusiana na kesi hiyo kutokana na kuwa walikuwa bado hawajafanyiwa uchunguzi wa akili. Mwili wa bwenyenye huyo Julius Kimani ulipatikana umetupwa katika maziara fulani mjini Nakuru. Kesi hiyo itatajwa tarehe 23 mwezi huu.
Ochang, Ochang. Mr. Wahome is watching.
Umeibuka kati ya wakazi ama wafanyikazi wa kampuni ya sukari ya Butali kaunti ya Kakamega kuhusiana na tuhuma za uchafuzi wa mazingira unaotokana katika kampuni hiyo. Robert Wanyonyi ana taarifa hiyo kutoka magharibi mwa Kenya.
Takribani familia 100 zinazoishi katika kijiji cha Butali, kaunti ya Kakamega, zinakadiria hasara baada ya mifugo wao kufariki, wakidai chanzo chake ni maji taka yanayomwagika kwenye mito sehemu hii. Pia wanalalamikia athari kwa afya ya jamaa zao. Familia hizo sasa zinaitaka serikali kuishurutisha kampuni hiyo ya miwa ya Butali kuwajibika baada ya juhudi zao za kukomesha uchafuzi huo kugonga mwamba.
Nimepoteza ng'ombe mbili na mbuzi.
Bakasi imetuharibia mtoni yetu. Tumejaribu kusema hata vijana wakajitokeza wafanye maandamano, tukawaambia no, tuulize. Lakini ng'ombe zetu zimeanza kupata hasara kwa kukunywa maji, na sisi wenyewe hata kuoka. Ukichota maji kule kuja kuoka unanuka maji.
Kulingana na wakazi, kampuni hiyo inachafua mito yao, jambo ambalo limewaacha na hasara baada ya kuathirika kiafya, huku mifugo wao wakifariki kutokana na maradhi yasiyoeleweka.
Kuna mashimo imechimbwa iko kando kando, maji inatoka kwa hiyo kwa pakasi chini, ikiingia kwa hizo mashimo wanaona maji yote kama ni oil. Ikitoka hapo ikiingia mtoni inaharibu maji. Ng'ombe zetu wakati zinaenda kunywa maji zinapata ugonjwa.
Katika juhudi za kubaini madai hayo, kamera zetu zilipata picha hizi huku trakta moja likionekana kuwasili hapa kabla ya kumwaga taka na kuondoka. Wakazi wamesisitiza kuwa serikali inapaswa kuilazimu kampuni hii ya Butali kutumia njia mbadala za kumwaga maji taka yenye kemikali kali bila ya kujihusisha na uchafuzi wa mazingira.
Na tumejaribu kulalamika sababu sisi ni maskini, tuna mahali tunaweza enda. Muhindi anaacha tupate shida, anunue mashamba yetu. Ndio sababu ameleta hiyo takataka karibu na sisi, ndio tutoroke tumwachie shamba.
Mwenzetu Muhindi anatunyanyaza kwa sababu hatuna vile nguvu ya kwenda kusema ya kwamba ututengenezie maji.
Tuliandika barua tukaenda kwa complaints za environment huko Nairobi, tukapeleka Kakamega, tukapeleka kwa environment ya county ya Kakamega, tukapeleka mpaka kwa human rights, tukapeleka kwa county government, tukapeleka kwa minister ambaye namlilia saa hii Wakhungu. Lakini watu wenye walirespond walikuwa watu wa environment, na vile walikuja tulitembea nao tukaonyesha kila kitu, wakapiga picha kulingana na picha zao na wakaenda kwa muhindi. Sasa hatujui walielewana namna gani.
Licha ya juhudi zetu kuzungumza na wasimamizi wa kampuni hiyo kugonga mwamba baada ya walinzi wake kutuzuia kuingia, halmashauri ya usimamizi wa mazingira NEMA inasema kuwa halmashauri hiyo imepokea malalamishi kutoka kwa wakazi hao na imetoa ilani ya siku 7 kwa mzozo huo kutatuliwa, la sivyo wachukue hatua za kisheria.
Licha ya kuingilia kati kwa halmashauri ya kudhibiti ubora wa mazingira NEMA katika mzozo huu, lakini wakaazi wanazidi kulalamika kuwa mashamba yao yamezidi kupokea kemikali kali kutoka katika kiwanda hicho, na wametoa wito kwa serikali kuingilia kati ili kutatua mzozo huo. Robert Wanyonyi, KTN News, Butali, kaunti ya Kakamega.
Mtazamaji, mbali na kemikali kali ni kwamba Edith Nyenze ameshinda tiketi ya Wiper ili kuwania kiti cha ubunge cha eneo bunge la Kitui West kwenye uchaguzi mdogo unaotarajiwa mnamo mwezi Machi mwaka huu. Edith alimshinda mpinzani wake Maluki Mwendwa hapo jana kwa kupata kura 13,388 dhidi ya 2663. Afisa msimamizi wa uchaguzi huo Francis Kivindu alisema kuwa uchaguzi huo ulifanyika kwa njia huru na ya haki katika vituo 65. Eneo bunge la Kitui West lina wapiga kura 52,000 waliosajiliwa, huku uchaguzi huu wa jana ukivutia asilimia 31 pekee ya wapiga kura hao. Edith ni mjane wa aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Francis Nyenze aliyefariki Disemba mwaka jana kutokana na maradhi ya saratani ya utumbo.
As a duly nominated MP.
I thank you for the prayers. I thank God for answered prayers. And I pray that you people move with me so that come March 26th, we move together. So my success is your success. So thank you. Now that I've won, I welcome my competitor so that we serve Kitui West people together.
As a party, we are going to cover every corner of this constituency to make sure that on March 26, 2018, Mrs. Edith Vethi Mwanzia Nyenze will be declared the Member of Parliament for Kitui West Constituency.
Mtazamaji, kufuatia ushindi huo, wakazi wa Kitui Magharibi wamepaza hisia zao mbalimbali baada ya Edith Vethi Nyenze kushinda kura ya mchujo katika chama cha Wiper. Wakazi wengi wa wadi ya Matinyani ambako ndio ngome kuu ya Maluki Kitili wamedai kwamba kutohusishwa kikamilifu ndo sababu kuu ya Maluki kushindwa. Pia walidai kuwa mpinzani wa Maluki ambaye aliibuka mshindi alikuwa akionekana akiuza sera zake kwa wenyeji.
Zilipigwa kwa njia iliyokuwa ya uwazi kabisa, juu wananchi wote wa Matinyani walijitokezea, wa Kitui West constituency walijitokezea, wakapiga kura ambazo zilikuwa za uaminifu. Kile kidogo kilichotokezea ndio Mama Edith Nyenze aweze kushinda mashindano haya yenye yalikuwa tarajiwa kukuwa magumu sana. Ni juu vile Mama Edith Nyenze alikuwa anataka kumalizia ile miradi ambayo iliachwa na Bwana Nyenze.
Makosa kubwa ni huyo kijana hakuja mapema. Kama angekuja mapema tulikuwa hatuna shida, sababu ni mtoto wetu. Sasa Mutiso ndio alikuja mapema. Sasa huyo kijana akija, alikuja akiwa amechelewa kidogo.
Hatukulazimishwa. Uchaguzi ulikuwa very fair, watu walikuwa na furaha, watu walikuwa na sherekea kwa ile kitu ilikuwa inatendeka kwa jana. Sisi tukachagua mama. Kijana hatumkatai, kijana ni wetu na amezaliwa pamoja nasi na akaliwa pamoja nasi, lakini bado hajahudumu, hajafikisha ule umri yake. Nataka kumwomba, tunamprepare for 2022, aachie mama kwanza, mama amalizie kazi ya mzee.
Na mtazamaji, siasa hizo za Kitui, Waswahili wanasema mwenye kisu kikali ndiye alaye minofu. Ukitafakari hayo, naomba nipumzike kidogo, lakini usiondoke, nitarudi na taarifa zaidi kwenye Mbiu ya KTN.